Kwenda, we enda na usiwahi rudi huko. The next thing, ukiona mwanaume he is fighting you because hukumpikia samaki, ng'oa hiyo transformer. Huu ni mtu on Sunday anakuanga zile anaweza. Then on that particular day anajua chenye anaenda kufanyia bibi yake, kumpiga kaa kitu inakufa. My people, my people, I didn't know that it will come to this particular siku ambao tunaongelea marriage violence and domestic quote. Sasa jamaa alipiga bibi juu hakuwa amepika samaki jamani. Lazima bibi akupikie samaki. We uko na akili, unachukua cable ya stima unamgonga nayo hadi macho. Kuna akili imebaki hapo juu ati hukupikiwa samaki? Ai, wacha upuzi. Kwani mlioa kina nani? Mlioa kwani director story zao nashinda hapa nikisikia ukikaa huyu director alienda, and she did this and this and this. Wa Kenya. Sasa kaa kuna time unafaa kuamka na transformer ya mtu at this particular moment. We ukiona anachukua cable ya stima anakugonga nayo, as a lady, let me give you this as a self defense thing. Umechukua bag zako unataka kwenda, we enda na usiwahi rudi huko. The next thing, ukiona mwanaume he is fighting you because hukumpikia samaki, ng'oa hiyo transformer kwenda nayo. Yaani unapiga na ungewazimikia huko, kama angekupiga uwazimikie huko, ama wewe uliwekea ile kadawa tunasikianga watu wanawekeangwa kadawa, because this is a devil. Hey, hizo picha hata nimeziogopa jamani. Unagongwa macho inafura inakuwa ya red. Hata sio hivyo, unafungwa pingu, miguu inawekwa upside down, unaanza kucharazwa. Hizi ni games gani umeanza kucheza? Sizielewi. I'm new in town. I don't think this should be games that should be played by adult people in case someone amekosa kukupikia samaki. Yaani chakula inafanya upige mtu hivi. Sure. Si uende ukaoe chef. I'm quite disappointed by this particular man. Yaani huyo dem ako na video, wewe ukimpiga hata kwa gari. Unatembeanga pahali tu na kiboko for 13 years. You know hiyo hata ni crazy. And the crazy thing is, ile siku walifanyanga harusi, a church wedding. Church people. Saa zingine mi nakosanga kuwahurumia nikiangalia hivi. Huu ni mtu on Sunday anakuanga zile anaweza. Then on that particular day anajua chenye anaenda kufanyia bibi yake, kumpiga kaa kitu inakufa. You know that is crazy. And you keep on praising this particular man, how he is so good, God should bless him. Mungu mgani? God is going to punish you thoroughly. Hey. Wewe unafaa kuachiliwa upatiwe sasa wanawake dakika 5 tu. Kwanza ufunzwe adabu because that is so bad. You know, I keep on saying that. Wewe ukiona marriage imefikia kuna kamkwaruzano, just walk away. It is not written anywhere for you to be married. It is not. Utakufa kitu hakuna, my guy. And your purpose to come to this particular world was not to be beaten, to be harassed. No, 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 no. That was not your own purpose. Your purpose was to recreate and live to your best potential. Underline the word best potential. Si kuja kuleta violence in this particular world. Na nyinyi mna force hii kitu. Especially I'm going to blame the church and the parents. Kujeni hapa. Parents are the one who keep on saying and telling their daughters especially that my daughter, Marriage ni kuvumilia. The church start preaching the same particular kind of a thing that marriage is kuvumilia, marriage should be done in this particular manner. No, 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 no. It should not be like that. By force, by fire, ati lazima iwork. Kwanza hawa watu wa marriage works, alafu anaandika hapo hashtag. That is stupid thing that you keep on pushing online. Mnavumilia mambo mengi lakini hamtaki kuambia watu hivyo. Waambie kitu haiwork. Tell them we need to change this and this and this. But hii yenu, yeah, lazima it should be forced by fire, by sijui what. Hiyo sasa ndio inaharibu kila kitu. This particular daughter of ours, Nyambura Mburu, who knows kama angetoka hapo akiwa uhai. Si tuseme hata tu ni bahati alitoka hapo akiwa uhai. Because hey, my guys, alikuwa anakapitia. Kukapitia nayo alikuwa amekapitia. Ye tunasemanga double tragedy. Mungeshaanza kusikia story, nani alikufa juu ya nini, alafu mwanze kupiga kelele. Saa hii hamwezi ongea, especially you church to mnajitanga church what? Offering. Hata kama mnaenda church, start telling people the truth. Waambia hapa na hapa sioni. Na ukishawahi ona marriage inafikia to this particular extent, kuna mtu anafosiwa, especially the girl. Ati on the night of the wedding alikuwa amepigwa vita hata hakuwa anaona. Sasa hizi ni venye alipigwa jana, hata wakavunja cupboard. Unajuanga ile wall unit ya kuweka vikombe huko kwa kitchen, sijui mnaitanga aje. Aligongeshwa hapo na alafu akalimwa ngumi ya hapa, ndio maana unaona jicho imevimba. Kulimwa ngumi. You know that's crazy, my people. That's crazy. You people. Na mko tu hapo mmetulia tulia, eh. Let us see what is going to happen. We want more dramas. Unajuanga ile energy huanga mnatumia huko nje kusema Kasongo must go. The same energies tunashinda hapa tukisema na nyinyi one time. Let us use the same energy to spread this particular message. This particular message should reach to all people. Let us stop forcing marriage. You should not keep on forcing these particular marriage issues. No. If it is working, it is working. If it is not working, come out and talk about it. Tag everyone. Tag those particular people who keep on calling themselves the big barons everywhere. It doesn't matter. Lakini hey, huyu jamaa kwani naye anakulanga nini? Because lazima kuna kitu anakuanga ikiwa imeoza. Unaweza piga mtu juu ya hakukupikia samaki for sure. Umpige umuumize. Samaki si hata ukiwa na dhao yako si unaingia pale market na unabuy samaki imeiva. Kula vizuri, wacha upuzi. Kaa ni samaki na lakini wewe kushinda hapo ukiwa umepiga mtu because of samaki, si umwambie aende kwao kama tena haumtaki. You know that is another thing. Ukiona hamtapelekana vizuri, mwambie aende kwao. Au hiyo yote ikishindikana, you can walk away. Just walk away for your own peace, for your own sake. Lakini sasa we unajua kwanza tuko na evidence kuwa ulichapana kwa gari, urekodiwa ukipigana. That is the ugly side of it, the ugly side of the story. Hii ni place hata huwezi jitetea, tuseme umeekelewa, hii hukuekelewa, ni wewe ulikuwa unaekelea na mangumi in that particular whole scenario and whole case. This should be forwarded. It should be forwarded, by the way. Let me confirm with you. Let me confirm for once more. Alipigwa juu ya samaki. Yeah, that's the thing. That's the story that is out here. You know, if being petty was a person, is that particular dude. He has not been able to take rejection.
Si Obinna, you should find Obinna. Where is Obinna? Let us try kama tuko na namba ya Obinna, because Obinna is a good guy when it comes to marriages. He has walked out four times. Obinna amejaribu hii kitu, hata majuzi alikuwa na kula heartbreak. Huh? Let me see if you can reach for Obinna, because Obinna has a big platform to address this. Hii namba mlisemanga hii namba yake huanga ingi. I'm going to do that off camera. We are going to try our best to reach Obinna. We talk about this particular scenario because naambia wanaume waache ujinga. Eh? Marriage ikakataa, we enda to the next one. Obinna amejaribu four times, imekataa. Four times and he is still working on it. Asijawahi sikia amepiga mtu. In fact, Obinna ni yeye huanga anapigwa. Au sasa yeye huanga ana record. Hii energy Hmm? Hii energy si utumie uende upatane na watu akina Gachau kwa gym. Utumie umaximize hiyo energy. Upige mapunching bag huko mavita. Ingine ajabu. Huh? Wadau. I don't know. In fact sasa tunafaa tu launch, uongee na Kabu aweze ku launch ile place unaweza enda kupiga nduru kama mwanaume, ukipiga kila kitu ukiwa umepatana nao to reduce this particular kind of violence. See you in the next video. Bye bye.